Kama kampuni ya Soya One tumekuja kuchukua trip ya mchanga 10 na vile vile tumekuja tena kuchukua mawe trip 10. Sisi kama wadau wa maendeleo tuko tayari kusaidia kila anapohatua tunapofika kwetu katika ofisi yetu ya Soya One. Kwa hiyo tuko pamoja na nyie bega kwa bega kama wadau wa maendeleo kwenye kata hii ya Kenyamanyori. Alafu pia tunajitahidi sana kufanya kazi na wanajamii tukitoa ushirikiano kwao vile kwamba tutoe maendeleo kwa wale ambao wanaweza kutuhusisha na wao ambao wanakuja kwetu kama wanahitaji msaada mbalimbali pia tunahusika nayo. Alafu pia tunajitahidi sana kuongea na kutembelea watu hata zaidi ya kata hii ya Kenyamanyori, tunasaidia hata wanatarime kiujumla ambao ni wilaya hii yote kiujumla, tunasaidia watu mbalimbali. Kwa hiyo sisi pia tuko tayari kwa popote pale kwenye nchi yetu ya Tanzania kufanya kazi pamoja na wadau wote ambao wanajihusisha na swala letu la uwekezaji.
Asante ndugu mwandishi wa habari, kwa majina naitwa Charles Burule Mniko Nkaina aka wa kushiba.com. Mimi ni mkazi wa kata ya Kenyamanyori na ni mzaliwa wa kata ya Kenyamanyori na naishi mtaa wa Chira. Lakini mimi moja kwa moja nijikite kwenye maendeleo hasa ya shule ya sekondari Kenyamanyori. Shule ya Kenyamanyori ilikuwa ya mwisho kimaendeleo hasa katika wanafunzi walikuwa na feri. Lakini baada ya walimu kuja hapa wakasikia kilio cha wazazi, hadi leo hii tunaona shule inafanya vizuri. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa la kuwasapoti walimu na wazazi vile vile. Tumejitolea moja kwa moja kwa ajili ya kuwa pamoja na walimu. Kwa hiyo ndio maana unakuja kuona hadi leo hii shule inafanikisha. Na kuja uangalie hadi hapa sasa hizi tunaamua kutengeneza hii programu uliokuja unaona hapa ambayo tunaandaa kwa ajili ya kuchangishana ama harambee, ni kwa sababu ya tuna uchungu na watoto wetu hasa wa kike pamoja na wa kiume. Wanahitaji wapate hosteli, wasome hapa hapa shuleni, wafanye vizuri. Baada ya hapo, lakini pia nilikuwa na waasa vijana wenzangu, lika wenzangu ambao walisoma na ambao hawakusoma. Asilimia kubwa ukiangalia kata ya Kenyamanyori kuna watu wametoka mkoa Mara au wametoka Kenyamanyori na wana ajira zao na wanasaidia pengine, lakini mimi nilikuwa na waasa waanze kuleta maendeleo kwao walikotoka, pale waliposoma. Kwa mfano kama ukiangalia shule ya msingi hapo Kenyamanyori imechakaa. Sehemu zingine tunasikiaga wamekaa wanafunzi waliotoka sehemu fulani wameandaa programu yao au WhatsApp wanachangia baadhi ya maendeleo kule walikotoka. Kwa hiyo mimi nawaasa vijana wenzangu ambao wako mbali, ambao wana kazi zao, wajitahidi waweze kuleta maendeleo katika shule zetu hizi za kata ya Kenyamanyori. Na lingine na la mwisho, mimi napenda kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, mwa mnatutembelea, msio mnatusahau. Kuna mambo mengi yanatukabili hasa kwenye hizi kata. Lakini nyinyi mtakapokuja huku mtaumbua mambo mengi na mambo yatakaa vizuri. Baada ya kusema hivyo, asante, nashukuru sana.